Siku ya jana Harmonize amefunguka mambo mengi kuhusu Diamond Platnumz, lakini pia kuhusu Rayvanny, lakini pia kuhusu uongozi wa WCB, lakini pia kuhusu Duly Sykes kusema kwamba alimuimbia ngoma. Mambo vipi na karibu tena, hii ni Jtanymedia, na siku zote huanga nakushukuru wewe ambaye unatufuatilia, wewe ambaye una like na kushare video zetu, na kama huja subscribe, cha msingi huwa ni kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Jtanymedia. Na Rayvanny, Harmonize jana aliweza kuzungumza na media, online media pale Tanzania, na akasema akaweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na uongozi wa WCB, lakini pia kiongozi wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz, na ameweza kufunguka akasema kwamba ni mara yake ya kwanza kufunguka kuongea kuhusu ni nini kilimsababisha yeye kutoka pale WCB. Akasema alikuwa amesema itabaki kuwa siri yake, lakini akasema kwamba jinsi wanaendelea kumsumbua na kumtukana na ama kumtafutia sababu za kumtoa kwa game, ndio maana imemlazimu yeye kuzungumza na kuweka kila kitu wazi na kusema kwamba alikuwa amebaniwa vitu mingi pale akiwa WCB, lakini pia akazungumza akasema kwamba mtu kama Rayvanny japo alitumika kumtukana pale katika mitandao ya kijamii, lakini ni best yake sana na wamefanya vitu mingi, na aliweza kuweka voice note ambayo ilimuonesha Rayvanny wakiongea na Harmonize baada yake kutoroka ama kutoka pale WCB. Na hiyo voice note ukimsikiza vizuri Rayvanny alikuwa anaongea tu kama Harmonize ni rafiki yake, lakini ikawa ni kama ambaye anasukuma na management ya WCB kuongea vile alikuwa anaongea katika social media. Hata hivyo, lakini pia kwa video ambayo ama kwa ngoma ambayo Duly Sykes alisema kwamba Harmonize alimuibia beat na vitu kama hizo, Harmonize akafunguka akasema kwamba Duly Sykes yeye ndio alimuapproach aweze wafanye ngoma pamoja ili amrudishe kwa game, na wakafanya ngoma pamoja. Alisema kwamba alihusika kwa production na kila kitu, lakini baadaye labda Duly Sykes akaweza kutumika na management ya WCB ili kumwarifia Harmonize, na ndio hapo ambapo uliona Duly Sykes akizungumza pale akisema kwamba ngoma Harmonize alimuimbia ngoma yake. Anyway guys, what do you think about Harmonize? Kama hujaanza kutazama hiyo video, na nitakuwa nakuwekea hapo mbele uweze kuisikiza. Harmonize amekuwa na machozi sana, amekuwa na uchungu, ilifikia mahali mpaka akatokwa na machozi kwa kile ambacho wamesema kwamba Diamond alikuwa anamtumia, lakini yeye alikuwa anamchukulia tu kama rafiki yake, kwa sababu hata alionyesha tattoo kwa mkono wake, akasema kwamba bado ana tattoo ya Diamond Platnumz licha ya kuwa walikosana karibu ya miaka 3 sasa wakiwa wamekosana. Akasema kwamba yeye ataendelea kuwa na tattoo yake ili kuonesha yeye ndio alimleta kwa game, lakini amesema kwamba ile respect ambayo Diamond amekuwa akiulizia haiwezekani kwa sababu walimtumia vibaya sana hapo WCB. Anyway guys, what do you think about Harmonize na Diamond Platnumz kusemekana kwamba walikuwa wanamnyanyasa, walikuwa hawataki afanye collab na wasanii wakubwa wakubwa? What do you think guys about this story? Tell me in the comment section and don't forget to subscribe. I'm going to play you the video right here and watch it and like and comment and don't forget to subscribe guys. See you in the next video. Bye bye.